Yanga dhidi ya Tabora United, Azam Complex Chamazi, saa 2:30 usiku. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza leo hii. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani, ikiwa ni siku ya Mei Mosi, tarehe ya kwanza kabisa ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Tukio kubwa kwenye uga wa michezo na burudani ni kuhusiana na hatua ya robo fainali ya kombe la CRDB Federation Cup ambayo inatarajiwa kupigwa leo hii katika uwanja wa Chamazi, Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 2:30 usiku, ambapo mabingwa watetezi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani kualika Tabora United. Niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kuanza katika mchezo wa leo. Sasa habari njema kwa wananchi ni kuhusiana na nyota wao Joyce Lomalisa Pacome Zouzoua ambao wamefanya mazoezi na wenzao akiwamo pia Jonas Gerard Mkude, na huenda wakawa sehemu ya mchezo wa leo kama kocha Miguel Angel Gamondi mwa Argentina, huyo kocha mkuu wa Young Africans, ataridhika na maendeleo ya program ambazo wamekuwepo nazo. Na Pacome anatarajiwa kurejea kwa mara ya kwanza mara baada ya kupita kipindi kirefu kweli kweli akiwa anauguza majeraha ya goti ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Azam wa ligi kusoka Tanzania Bara. Sasa kama ambavyo nimekuambia, niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ni kukumbushe tu ya kwamba kupitia kwa mkutano na waandishi wa habari ambao wameufanya kocha mkuu wa Young Africans Miguel Angel Gamondi ameeleza ya kwamba anatarajia mchezo huo wa robo fainali hauwezi kuwa rahisi kama mechi nyingine kwa sababu kwa kawaida michezo ya namna hiyo inakuwa migumu. Nitanukuu kile ambacho amekisema, anasema ni mchezo wa robo fainali. Tunafahamu hatua kama hizi mechi zinakuwa ngumu. Tunajua ubora wa mpinzani wetu, hivyo tunapaswa kujiandaa vyema kwa ajili ya dakika 90. Ndivyo ambavyo amesema hivyo Miguel Angel Gamondi, lakini akaendelea kwa kusema wao kama Young Africans wanajiandaa na mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa mgumu kweli kweli. Anasema ni kweli na kumbana na changamoto ya timu ambazo zinakaa sana nyuma, lakini haimaanishi hatupati matokeo. Tumecheza na timu nyingi ambazo zinakaa nyuma na kupoteza muda, lakini najua uwezo wa wachezaji wangu na tupo tayari kucheza katika mazingira yoyote. Jambo la muhimu ni kucheza kwa utulivu na kutumia nafasi chache ambazo zinapatikana. Ndivyo ambavyo amesema hivyo Miguel Angel Gamondi. Moja kwa moja nikupeleke katika kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Langoni kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, Djigui Diarra screen protector anatarajiwa kuanza katika eneo hilo, Yao Kouassi Attohoula katika ubavu wa kulia, tatu ni Nickson Kibabage, 4 na 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca ambaye amerejea kwenye kikosi mara baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini nambari 5 ni Dickson Job, 6 Khalid Aucho, 7 tarajiwa leo hii Farid Musa, 8 tarajiwa kuanza Salum Abakari Shwaboy, 9 ni Clement Mzize, 10 Pacome Zouzoua na 11 Stephane Aziz Ki. Hiyo ndio hesabu ya wachezaji 11 wa Young Africans ambao wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo wa CRDB Bank Quarter Final Federation Cup ama hatua ya robo finali ya mashindano ya CRDB Bank kwa maana ya mashindano ya kombe hilo la shirikisho la CRDB. Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comment hapo chini, nini utabiri wa matokeo yako katika mchezo wa leo? Je, Young Africans anakwenda hatua inayofuata katika kuhakikisha anatetea ubingwa wake au robo fainali itawapalia? Unayo nafasi ya kutuandikia Ya comment hapo chini, share na kulike content mbalimbali, sawa kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.